Mradi huu unatekelezwa na shirika la Solidaridad hapa nchini Tanzania, unatekelezwa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, hali kadhalika visiwani Zanzibar. Ulianza kutekelezwa mwaka 2020 na leo hii Juni 2024 unafikia tamati, na mikoa hii yote ikiwa imenufaika kupitia mazao ya mboga mboga, chai na kahawa. Kulingana na Joshua Mwakatobe, anasema kwamba maeneo haya yote wakulima wamejengewa uwezo na ambapo leo hii mradi unafikia tamati na kukabidhiwa serikalini.
Tuliweza kufikia wakulima 7854 wa chai, lakini mboga mboga na matunda tuliweza kufikia wakulima 3966, lakini pia kwenye kahawa tulifikia wakulima 10,673. Kwa hiyo jumla wakulima wote ambao tuliwafikia kwenye chai, mboga mboga na matunda pamoja na kahawa walikuwa ni wakulima 22,493.
Kulingana na meneja wa Solidaridad Godlove Ndelingo, tayari wakulima wamejengewa uwezo katika kipindi chote cha miaka 4, na kubwa zaidi ni wakulima hawa kuwekewa mazingira mazuri ya kupata soko la uhakika pindi wanapouza mazao yao. Hata hivyo, katika kipindi hiki chote anasema kwamba tayari wameshirikiana na serikali, huku wakulima wenyewe wakieleza kufurahia na muda ambao shirika hili limetumia kuwapa elimu. Hatimaye sasa hivi wanaamini kwamba watasimama wenyewe bila msaada wa shirika hili.
Tumeweza pia kufanikisha kuwapatia vyeti vya ithibati au certification kwa wakulima wa kahawa, ambapo tumeweza kucertify takribani AMCOS zaidi ya 10. Kwa upande wa parachichi tumeweza kucertify zaidi ya vikundi vya parachichi 15, na kwa upande wa chai tumeweza pia kucertify zaidi ya AMCOS 8 za chai kule Njombe, Lupembe pamoja na Rungwe.
Sisi wananchi tumenufaika sana na fedha hii kutoka kwenye European Union, yani Jumuiya ya Ulaya. Sio tu kwamba imekuja kutekeleza haya machache, lakini kwa ukubwa kabisa, yani multiply effect ya uwepo wa mradi itakuwa kubwa sana, kwa sababu uendelevu wa shughuli hizi utakuwa wa kudumu.
Direct export kwanza halina changamoto. Kwanza mnunuzi anakuja moja kwa moja ofisini, tunakaa katika mazungumzo, ni tofauti na ile ya mnadani.
Pamoja na mradi huu kufikia tamati, kilichobaki sasa ni kwa wakulima wenyewe ambao ni wanufaika wakubwa wa mradi huu kuyaendeleza yote waliojifunza darasani kwa kipindi cha miaka 4, huku serikali nayo ikitakiwa kuitupia macho hasa wakulima ambao sasa wataanza maisha mapya pasi mradi. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.